Nyumba imepambwa kweli. Polisi na wanajeshi wa kuzima maandamano wameshika doria katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, kukabiliana na maandamaji ama waandamanaji wanaotaka Rais Omar Al-Bashir ajiuzulu. Video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha waandamanaji wakitembea barabarani huku maafisa kadhaa wa usalama waliobeba bunduki wakiwa wameshika doria. Waandamanaji wametishia kuingia ikulu ya rais kufuatia ongezeko la bei ya mkate na uhaba mkubwa wa mafuta na chakula. Rais Bashir ameahidi kutekeleza mabadiliko ya kiuchumi ili kuhakikisha kwamba raia wa Sudan wanaishi maisha mema. Shirika la Amnesty International limeripoti kwamba waandamanaji 37 wameuawa kwa kupigwa risasi tangu maandamano yalipoanza wiki jana. Sarah Jackson, naibu wa mkurugenzi wa Amnesty International Afrika Mashariki, Maziwa Makuu na Pembe ya Afrika, anashutumu utawala wa Sudan kwa kutumia nguvu kupindukia dhidi ya waandamanaji wasio na silaha. Marekani, Uingereza, Norway na Canada zimeelezea kusikitishwa na jinsi maafisa wa usalama wanavyotumia risasi dhidi ya waandamanaji. Maafisa wa serikali wamewalaumu waandamanaji wakidai kwamba wanatumiwa na watu wanaotaka kuangusha utawala wa Bashir mwenye umri wa miaka 75 na ambaye ametawala Sudan tangu mwaka 1985 alipoingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi.